Katika chuo kishiriki cha elimu Mkwawa hapa mkoani Iringa. Kilichotuleta hapa sisi timu ya Bongo FM na Powerbank ni kuzungumza na mwanafunzi Jamila Abdallah Mkomwa ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo hichi akisoma Bachelor of Education in Science. Mwanafunzi huyu amepata upofu wa macho ikiwa ni mara yake ya kwanza mara tu baada ya kufika chuoni hapa mwaka 2015, lakini tangu kuzaliwa kwake mpaka umri huo alipofikia mwaka 2015 hakuwa na tatizo lolote la uoni, lakini ilipofika mwaka huo 2015 alipatwa maswaibu hayo ya upofu wa macho yake. Kwa naomba nikukaribishe ili tuweze kuifahamu stori yake tangu mwaka 2015 mpaka hivi sasa kafika mwaka wa tatu. Yepi aliyoyapitia, kipi kilimpa moyo na neno lake kwa Watanzania ambao pengine wamewahi kufikwa na madhira kama hayo, au pengine Waswahili huwa wanasema hujafa hujaumbika. Karibu. Mambo
Poa.
vipi? Mko poa?
Niko poa.
Mambo zima, habari za masomo? Poleni na masomo.
Salama.
Sasa hivi mpo kwenye mitihani eh?
Asante. Ndio.
Za mitihani kwa mnaelekea kumaliza maliza hivyo.
Nzuri. Ndio.
Mmebakiza mitihani mingapi?
Tumebakisha mtihani mmoja.
Mtihani mmoja. Kwa mkimaliza huo mmoja ndo bye bye, yani chuo ndo kimeisha.
Ehe, ambao utafanyika mwezi wa saba mwishoni.
Mwishoni mwa mwezi wa saba.
Ndio.
Kwa wakati wote huo mnakuwa bado mnaendelea kuja chuo kama kawaida.
Eh, ndio.
Ah, okay. Lakini maisha ya chuo kwa ujumla mambo vipi?
Tunamshukuru Mungu yanaenda.
Ndio. Okay. Basi mimi leo mgeni wenu.
Sawa.
Haya, asante.
Karibu.
Haya, msimame. Alafu tupeleke pale kwenye viti. Okay. Haya. Na mimi mshike. Okay, karibu. Mimi najikaribisha tena. Haya, okay. Haya. Haya, weka hapa hivi. Okay. Haya, okay. Yes. Okay, haya, mambo vipi?
Poa.
Jamila Abdallah.
Ndio.
Hilo ndio jina lako.
Ndio.
Historia yako hapa katika chuo kikuu katika chuo hiki cha Mkwawa ilianza mwaka 2015.
Ndio.
Huo ndio ulikuwa udahili wako wa kwanza kufika hapa.
Ndio.
Ikawaje? Mtu anzie hapo.
Baada ya kudailiwa katika chuo kishiriki cha elimu Mkwawa, nikaendelea na masomo kwa muda wa miaka 2. Sasa wakati najiandaa kuingia mwaka wangu wa tatu na wa mwisho, ndio nikapata hii changamoto ya kupoteza uoni.
Hapo ulikuwa mwaka wa pili au mwaka wa kwanza?
Nilikuwa mwaka wa pili, ilikuwa 2017.
Na ulikuwa tayari ushafanya mitihani yako ya kumaliza mwaka huo wa kwanza au ilikuwa bado?
Nilikuwa nishafanya mitihani ya kumaliza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Nakumbuka nilikuwa kwenye mafunzo ya mazoezi ya kufundisha au teaching practice. Ndio hiyo changamoto ikanipata.
Ilianzaje?
Niliumwa tu kichwa, homa na mwili ukawa unaishiwa nguvu. Kwa kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, ndio macho yakapoteza nuru. Kutokana na kwamba tatizo lililogundulika hospitali, damu iliganda kwenye mishipa ya kichwani, ikasababisha mishipa ya fahamu ya machoni kuathirika na mgando huo wa damu. Kwa namna hiyo nikapoteza nuru.
Wakati huo ulikuwa tayari umerudi nyumbani wakati unaendelea na hizo process za hospitali au ulikuwa bado uko hapa hapa chuo?
Nilikuwa nimerudi nyumbani, ni kipindi ambacho naendelea na mazoezi ya kufundisha.
Ulikuwa field yani?
Ndio, field.
Okay. Maisha yalikuwaje au yalianza vipi baada ya kupokea sasa hayo majibu kwamba una hiyo shida na tayari umeshapoteza uwezo wako wa kuona? Mapokeo yalikuwa?
Haikuwa rahisi kwanza kukubaliana na hali, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nimezoea kufanya shughuli zangu mwenyewe. Kwa hiyo baada ya kupata hiyo shida, ilikuwa sasa inabidi niwe tegemezi kwa ndugu na familia yangu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine haikuwa rahisi. Nilikuwa mwenye maumivu sana, mwenye kulia sana.
Kwa kipindi hicho chote.
Kipi kilikuja kukupa tumaini jipya?
Kwa eneo ninapotokea kidogo exposure haiko sana, kwa hiyo nilikaa kitambo kidogo nyumbani nikiwa bado tu na hali ya kutokuona. Mnamo mwaka 2022 kulikuwa na kongamano la wasioona, siku ya fimbo nyeupe, wanaadhimisha siku ya fimbo nyeupe, huwa wanaadhimisha kila mwaka. Kwa hiyo hapo kuna mtu akaniletea taarifa na akaniambia, kwa hali yako mbona unaweza kusoma na kuendelea na maisha mengine, kwa sababu ameona watu wenye changamoto kama ya kwangu wako wanaendelea na maisha yao kikazi, kijamii, yani wanaweza kufanya shughuli zao za kawaida. Basi nilivyopata hivyo taarifa, nikawasiliana na viongozi kwenye chama cha wasioona TLB. Basi taratibu za mimi kuanza kurudi kwenye masomoni zilianza kufanyika. Kwa hiyo hiyo ndo ilikuwa kama mkombozi wangu.
Baada ya kuona kumbe kuna watu wengine ambao wana changamoto kama ya kwako au wanapitia hali ambayo kama wewe unaipitia, ndo wakakupa moyo na ukarejea sasa kuona ni kitu cha kawaida.
Ndio. Ndio.
Na tangu 2015 ilichukua miaka mingapi mpaka wewe kurudi tena hapa chuo?
Ndio. Kama miaka kuanzia 2017 sasa. Ni kama miaka 6 hivi.
Ambayo hiyo ulikuwa ni nje ya chuo kabisa.
Ni nje ya chuo kabisa.
Wakati huo ulikuwa unafanya nini?
Kwa niko tu nyumbani, niko na familia yangu.
Na chuo ukarudi mwaka gani?
Chuo nikarudi 2023 baada ya kupata mafunzo ya Braille, maandishi ya wasioona yale. Ina maana hayo yakaweza kunisaidia sasa niweze kuja kuendelea masomo kwa namna hiyo sasa, kwa sababu si macho tayari hayawezi kufanya kazi.
Na mafunzo ya Braille yalikuchukua muda gani mpaka
Yalinichukua kama miezi 8.
ukawa umesha master kila kitu, ndipo ukarudi sasa hapa chuoni?
Ndio. Ndio.
Wakati huo uliporudi ukaendelea ule mwaka wa pili au ukaanza tena mwaka wa kwanza?
Kwa sababu muda ulikuwa umepita sana, ilibidi tu na udahili wangu ina maana ulikuwa umeshafutwa, kwa hiyo ilibidi nianze upya. Kwa hiyo nikaomba tena upya chuo.
Baada ya kurudi chuo sasa kwa awamu ya pili, ambayo safari hii sasa imekuwa ni tofauti na ile mara yako ya kwanza ulipokuja hapa, maisha yalikuwaje?
Ndio. Ndio. Kipindi ambapo nafika.
Kwa sababu wakati umekuja 2015 ulikuwa upo vizuri, unaona.
Ndio.
Sasa umerudi 2023, macho hayaoni tena.
Ndio.
Maisha yalianzaje? Maana umeanza mwanzo mpya hapo, ilikuwaje?
Kwanza nilikuwa nina hofu sana kwa sababu naenda kuanza shule katika hali ambayo ni mlemavu, tofauti na ilivyokuwa awali. Kwa hiyo nilikuwa na hofu itakuwaje, alafu na chuo chenyewe ambacho nakuja hakuna mlemavu ambaye amewahi kusoma hapa mwenye ulemavu kama wa kwangu, yani total blind ambaye haoni kabisa.
Kwa hiyo ndio ulikuwa mtu wa kwanza.
Kusoma hapa Mkwawa. Kwa hiyo ilinipa hofu, lakini nilipofika nashukuru Chuo Kishiriki cha Elimu Mkwawa kilinipokea vizuri, kimenipa ushirikiano mzuri. Yaani kimenifanya nisome kama wanafunzi wengine wa kawaida ambao hawana ulemavu, na wakati mwingine yana huu ulemavu wangu sio mzigo kabisa, kwa sababu naweza kusoma kama wengine.
Performance darasani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, performance yangu ni nzuri. Ndio.
Na sio mchezo, toka mwaka wa kwanza hapa tunazungumza mwaka wa tatu na umebakiza mtihani mmoja ambao utaumaliza last week.
Ndio.
Sio mchezo, tunaomba tukupe hongera sana.
Asante.
Na kingine ni unasoma masomo ya sayansi, eh?
Ndio.
Umespecialize kwenye masomo gani?
Biology peke yake.
Biology peke yake.
Ndio.
Kwa hiyo maana utakuwa ni mwalimu wa biology.
Biology. Ndio.
Kipi kilikuvutia kwenye biology na sio somo jingine?
Nilikuwa naipenda tangu zamani. Ehe.
Na ualimu ndo kitu ambacho ulikuwa unakiwishi.
Nilikuwa nakipenda, ndio.
Okay. Na field umeshafanya?
Ndio, nimefanya field mara mbili.
Mwaka wa kwanza na mwaka wa pili.
Na mwaka wa pili.
Maisha wakati wa huo muda wako wa tunaita ni field, tunasema ni
Teaching practice.
Teaching practice. Yalikuwaje mapokeo ya wanafunzi huko shule?
Mapokeo yalikuwa ni mazuri, japokuwa kwa sababu nilienda shule za elimu maalum ambao nakutana na wanafunzi wenye ulemavu wa macho kama wa kwangu. Wao walikuwa wanashangaa kwamba hawajawahi kuona mwalimu asiyeona anayefundisha sayansi, na maana mimi nilikuwa wa kwanza. Kwa hiyo walinipokea vizuri na mimi ilikuwa kama chachu kwao kwamba wanaweza kufika level ya elimu niliyofika mimi na masomo hayo ya sayansi, wakasoma kama ninayosoma mimi.
Okay. Kwa hiyo wale wanafunzi wakawa wanakufuata kukuomba ushauri na nini?
Ndio.
Okay. Mapokeo, maisha na wanafunzi wenzako hapa chuoni pengine?
Maisha yanaenda vizuri, wanaonyesha ushirikiano mzuri, napowafuata nina shida labda ya kitaaluma wananisaidia, au nina shida labda ya kumove labda kutoka hatua moja kwenda sehemu nyingine, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi wanakuwa tu positive na mimi, hawana shida.
Wakati unapitia hizo changamoto zote, uliwahi kupitia kipindi ambacho watu walikuwa wanakukatisha tamaa, pengine wapo waliokuwa wakikubeza?
Ndio. Naweza kusema kipindi ambacho nafika hapa Mkwawa, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, mimi ndio mlemavu wa macho wa kwanza kusoma hapa. Kwa hiyo ilikuwa ina impression tofauti kwa wanafunzi, hasa walikuwa wanajiuliza maswali, sasa huyu mtu anasomaje? Kwa sababu si hawajawahi kukutana na hicho kitu, hawajawahi kuona watu wa design hiyo wengi wao. Kwa hiyo walikuwa, hiyo ilikuwa yani walikuwa wanajiuliza maswali, sasa atasomaje, inakuwaje, ataweza kumudu kweli? Na hiyo kidogo ilitaka kuniteteresha yani, kwa maana kwamba yani ile acceptance kwamba kunikubali kwamba na mimi ni mmoja wao, ni mwanafunzi kama wao na ninaweza kusoma kama wao, kidogo ilikuwa inanifanya nakuwa down muda mwingine. Lakini baada ya kufanya mitihani michache ya awali ile na kuona performance yangu ni nzuri, tena pengine inawazidi hata wao, hiyo ikanipa nguvu. Na tukiwa tunashirikiana katika kazi za darasani, kuona kwamba mchango wangu una maana na unafaa, hiyo ikaondoa zile negative perception kwamba hata watu wenye ulemavu kama wa kwangu nao wanaweza.
Na kwenye jamii ya nyumbani uliporudi wakati ule, sasa unapitia hiyo hali tangu 2015, 16, 17, 18, 19, 20, 21 mpaka 22, almost kama miaka 8 hivi. Mtazamo wao juu yako ulikuwaje?
Wao, kama nilivyosema, jamii yangu kidogo iko interior kidogo. Kwa hiyo yani walikuwa wao wanachoamini kwamba mlemavu hawezi kufanya chochote, ndiye anakuwa tegemezi maisha yake yote, na ndio maana nimeweza kukaa muda mrefu sana miaka hiyo yote nyumbani. Kwa hiyo mtazamo wao ulikuwa ni huo. Na mimi sasa kwa sababu nimetokea kwenye jamii hiyo hiyo, sikuwa na exposure kubwa sana juu ya walemavu, ilibaki tu ikiniumiza na kuona kwamba maisha yangu yameishia hapo hapo, sasa siwezi kuendelea tena.
Kwa mtazamo huo unaona bado kwa maeneo ya vijijini bado kuna mitazamo ambayo ipo ambayo sio sahihi kuhusiana na watu wenye ulemavu.
Ndio. Ndio, bado kuna mitazamo hasi juu ya watu wenye ulemavu.
Kipi pengine ambacho unatamani kifanyike ili kuhakikisha tuna toa jamii yetu kwenye hiyo mitazamo hasi ambayo ipo kuhusiana na watu wenye ulemavu?
Nacho tamani kifanyike ni elimu izidi kutolewa na walemavu wazidi kupewa fursa au nafasi basi kuweza kuonyesha vitu walivyokuwa navyo ili kuweza kuishangaza jamii, kuona kwamba hata huyu anaweza kufanya moja mbili tatu, kumbe basi inawezekana.
Kipi unakitarajia sasa baada ya kumaliza maisha yako ya chuo? Umebakiza kama mwezi mmoja tu.
Ndio.
Unarudi mtaani, unatamani nini?
Nachotamani ni kwenda kuisaidia jamii kwa sababu mimi hapa nasomea ualimu, basi kwenda kuisaidia jamii yangu kwa maana ya kufundisha na pia kuweza kuwasaidia wanafunzi wenye ulemavu kama wa kwangu kuweza kufikia malengo yao na ndoto zao kama mimi nilivyoweza, hasa katika masomo haya ya sayansi ambayo kwa namna moja au nyingine kidogo yanaonekana magumu sana kwa walemavu hasa wa macho. Kwa natamani kwenda kuwasaidia kwenye eneo hilo.
Sawa, sasa Jamila, hapa chuo unajua kila mtu ndio hivyo kaja kusoma na nini. Unaishi hostel za ndani au umepanga?
Naishi hostel.
Za hapa hapa ndani ya chuo. Shughuli zako za hostel nani ana, yani unafanya mwenyewe au kuna mtu anayekusaidia, let's say kama kufua au nini?
Shughuli zangu za hostel nafanya mwenyewe. Nafua mwenyewe, nasafisha chumba changu mwenyewe. Shughuli zote nafanya mwenyewe.
Na ukirudi nyumbani pia?
Nafanya mwenyewe shughuli zangu zote.
Na ukirudi nyumbani sasa Manyara, wewe unafanya shughuli gani?
Shughuli za nyumbani za mwanamke, kuosha vyombo, kufua, kupiga deki, kupika, zote.
Hongera sana Jamila.
Asante.
Nafikiri wewe utakuwa ni mwanga pia kwa watu wengine au kwa jamii yetu ya Kitanzania juu ya hiyo hali ambayo uliipitia, lakini Mwenyezi Mungu amekusaidia, umesimama tena, umenyanyuka tena na hatimaye unaenda kugraduate tayari. Hongera sana. Wakati tunamaliza, neno lako kwa Watanzania lakini wanaokutazama, kipi ambacho unaweza ukawaambia?
Napenda tu kuambia wasiwe na mtazamo hasi juu ya walemavu. Walemavu nao ni watu, walemavu watakiwa wapendwe, waheshimiwe na wapewe nafasi pale inapotakikana waweze kuonyesha uwezo wao. Ni hilo tu. Na pia ombi langu kwa serikali, naomba iweze kutupa kipaumbele sisi walemavu, tuweze kusaidia jamii na tuweze kujikimu kama sisi kwenye maisha yetu, tusiwe tegemezi kwenye jamii. Hasa kwa mfano kama sisi watu wenye ulemavu wa macho, shughuli ambazo tunaweza tukafanya kidogo zinakuwa very limited. Kwa hiyo serikali iweze kutuangalia, iweze kutupa ajira. Kwa mfano kama mimi naenda kumaliza, basi niweze kupata ajira mapema, niweze kuendesha maisha yangu na kuisaidia jamii yangu kwa ujumla. Asante.
Sawa, ni Jamila Abdallah Mkomwa huyo mwanafunzi wa mwaka wa tatu hapa katika Chuo Kishiriki cha Elimu Mkwawa, ambaye alikuwa anatupitisha kwenye simulizi yake ambayo pengine kuna namna moja au nyingine itakuwa imekupa funzo na kuelewa usemi wa Waswahili ambao wao wanasema hujafa hujaumbika. Alikuja mwaka 2015 akiwa mzima, lakini 2023 alirudi akiwa ni mtu ambaye tayari amepoteza uoni wake, lakini hiyo haikumrudisha nyuma wala kumkatisha tamaa. Hapa tunavyozungumza, Jamila anaelekea kuhitimu masomo yake ya shahada yake ya kwanza ya sayansi. Asante sana, nakutakia kila la kheri.
Asante.
Yep, yeah.